Kwenye hii movie yetu ya leo, kutana na huyu jamaa ambaye anatelekeza familia yake kwa sababu tu ya umaskini, lakini baadaye anakuja kugundua kwamba mke wake ni binti wa kitajiri kweli kweli. Na hii movie inahusiana na yale masuala ambayo tunasema huyu mshikaji ni maskini jeuri sana sana sana. Mimi sio mwongeaji kwa sababu tuko pamoja, tuwenzetu kwenye movie yetu tushuhudie. Mwanzoni mwa movie yetu tunamwona jamaa anaitwa Kratos anaota ndoto kuwa yuko hospitali. Daktari anamfuata na kumwambia kwamba hongera sana kwamba mke wake ni mjamzito. Kratos anastuka toka kwenye hiyo ndoto, anaona kwamba ni ndoto inatisha kwa kweli. Sasa anamwamsha mke wake anaitwa Ana na kuanza kusema, Ana, Ana, sema ukweli kama una ujauzito. Ana anashangaa sana, anamwambia Kratos, niseme nini? Kratos anamwambia kwamba nimeota kwamba una ujauzito mwingine tena. Ana anasema kwamba mimi sitaki kusikia hivyo. Maana tuna watoto zaidi ya 6 hapa na maisha yetu ni magumu sana. Mimi ni kijana sana. Na hiyo sasa Kratos naye anasema kwamba na mimi pia ni kijana handsome boy, ila nazeeka na kuwa mbaya kwa sababu tu yako wewe. Kila mara unazaa tena unanileteaga mapacha. Hasa tuna watoto kama 6 hivi. Mimi nimeshachoka bana kulea watoto. Ana anamwambia pia na mimi nimechoka pia. Okay, sasa Ana anashangaa sana na kumwambia Kratos kwamba aache mambo yake ya ajabu ajabu, hawezi kumwakia kiasi hicho, kisa tu ni ndoto yake ambayo anaiota. Sasa Clinton bwana na mke wake Biana wana watoto 6, maisha yao ni magumu sana. Clinton kwenye movie hii hapa anaitwa Baba John au unaweza kumuita Baba Paul kwa sababu watoto wao ni wakubwa na wa kiume, ambapo ni John na Paul. Sasa kesho yake asubuhi tunamwona Clinton yuko na rafiki yake fulani hivi wanajadili masuala zima ya kazi. Wanaongelea jinsi ambavyo pia hawalipi kwa wakati. Clinton ambaye pia ana kazi yake ni mlinzi getini analalamika, anasema kwamba hajalipwa mshahara yake wa miezi kama miwili hivi. Katika maongezi hayo Kratos anasema kwamba anaamua tu kwamba mi bana, mimi siendi kazini tena, maana siwezi kufanya kazi bure bure tu. Yani anauweka mgomo pale ili akienda bosi wake atakuwa amejirekebisha na atamlipa tena na maisha mengine yataendelea. Anajiamini sana maana yeye ni mfanyakazi na anagonga kweli kazi kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 4 hivyo anaamini kwamba bosi wake anamuhitaji tena na atamuita tena. Sasa tunamwona bibie Ana yuko zake barabarani, mara yani kama ka uvivu fulani hivi na anaitwa na rafiki yake ambaye pia anaitwa Confidence. Confidence bana anamuuliza Ana, mbona kama yuko barabarani na kaonekana kama kachoka hivyo? Baada ya kuwa kwenye vibarua vyake, Ana anajibu kuwa anajisikia uchovu sana, ni kama anaumwa hivi, so anaamua kurudi nyumbani muda huo kwenda kulala. Confidence anamtazama, anaona kama tumbo la Ana limekuwa kubwa kubwa hivi, kwamba anahisi kwamba Ana ni mjamzito tena. Anasema kwamba itakuwa ni malaria tu. Ana ndo anasema hivyo. Kwa hiyo anaenda nyumbani, nitakunywa dawa ndakaa sawa. Ana anapofika nyumbani anamkuta Clinton pia anacheza draft. Anashangaa sana, anamuuliza Baba John, Baba Paul, hivi muda huu hapa si ungepaswa uwepo kazini? Clinton anamjibu kuwa bosi wake hajamlipa mshahara kwa kipindi cha miezi 2 hivi, kwao anachukulia poa bosi. Kwa hiyo ameamua kuweka mgomo ili hali bosi wake atamuhitaji, atamuita tena. Okay, sasa hilo swala yani da aisee. Akimuita tena, so asipomuita inakuwaje? Kwa hiyo ndio hivyo tena. Sasa zogo lilizuka pale. Ana anamuonyesha Kratos kuwa awe makini sana asipoteze kazi, aende kazini hata kama halipi. Clinton naye anajibizana naye kwamba hawezi kufanya kazi sehemu ambayo halipi mshahara wake. Kesho yake asubuhi tunamwona rafiki yake anaitwa Ana Confidence anaenda na ndoo yake kisimani nje ya nyumba ya Ana. Sasa anamuomba kijana huyo aliyekuwepo hapo kisimani amsaidie pia kuteka maji. Basi Confidence naye anakuwa anamsubiria kutekewa maji huku akiimba nyimbo za kusifu na kuabudu. Sasa tunajikuta kwamba kumbe mshikaji bana anapenda sana dini huyu Mr. Confidence. Sasa mara anamuona Ana akitoka ndani ya nyumba na kuanza kutapika. Confidence anamfuata Ana ili kumsaidia. Anamuuliza, vipi mbona kama unatapika? Ana anasema kwamba ni malaria tu na haumwi kitu serious sana. Anasema ataenda duka la madawa pia atachukua dawa. Sasa anywe ili atapona tu. Confidence anamwambia kwamba Ana, usiende duka la madawa bana bila ani kwenda hospitali. Ana ambaye anajiamini sana kuwa anaumwa malaria anakubali kuwa ataenda hospitali, ila Confidence anaonekana kwamba dhahiri kuwa anadhani kabisa Ana na ujauzito mwingine ambao pia kama ni kweli basi ana watoto kama 7 hivi. Noma sana.
Noma sana. Sasa wakati maongezi hayo Ana na Confidence, tunaona watoto wa Ana yani Paul na John na wadogo zake wanamuaga mama yao kuwa wanaenda shule. Ana anawauliza kuwa kama baba yao amewapa hela ya shule. Watoto wao wanasema hapana, hajawapa. Ana anarudi ndani na kumkuta Clinton amelala, hajaamka. Anaanza kumuuliza kwa nini hajawapa watoto wao hela ya shule. Clinton bana anamjibu kuwa hajalipwa mshahara kwa muda wa miezi miwili tu, kwamba hana hiyo pesa ya kuwapa. Ana anasema kwamba kuwa ndio sawa hajalipwa mshahara, lakini pia Clinton acha uvivu, hela yani hela kama hela yani haitajileta hapo nyumbani yenyewe. Sasa kuwa kasusia kazi, sasa inatakiwa aende kazini bana, aache kulala ndani. Clinton anaanzisha zogo, anasema kwamba Ana kuwa yeye ndio anasababisha yote hayo, kushindwa kwamba kuwa na fedha kuhudumia familia, maana wao kipindi wanaoana walipanga kupata watoto wawili tu, ila baada ya kuzaliwa John na Paul, ona sasa kazaa mapacha wakawa kama watoto watatu hivi. Baadaye watoto watatu, Ana pia akazaa tena watoto wanne na kuahidi kuwa huyo atakuwa ni mtoto wa mwisho sana na atabaki na watoto wao wanne tu. Mara ghafla pia Ana akashika mimba tena tena akazaa mapacha, jumla wakawa ni watoto sita. Anamwambia Ana kuwa amechoka tena, awe makini sana asije kushika tena ujauzito mwingine tena. Tunamwona Ana kwenye hospitali, daktari pia anamwambia hongera sana, una ujauzito. Ana aamini kabisa, pengine daktari pia akakosea, anakuwa anajishika masikio ili asikie vizuri sana anachoambia daktari. Anamwambia Ana kwa mara nyingine tena kuwa wewe una ujauzito. Ana anakataa kabisa, anasema hapana, yeye ana malaria bana, anaomba daktari ampe dawa za malaria. Daktari anamwambia hamna malaria wala nini, wewe ni mjamzito. Ana anamjibu hapana daktari, mimi nina malaria, yani naomba sana niandikie hiyo vidonge vya malaria, sina ujauzito. Daktari hadi anacheka sana na anasema kwamba pengine bana hukutegemea kabisa kushika ujauzito, hivyo hivyo inakuwa ngumu sana kuamini kirahisi rahisi kuwa wewe ni mjamzito, ila kwa kweli na ninakwambia huo ni ukweli, wewe ni una mimba. Na Ana anachanganyikiwa sana. Sasa anamwambia daktari kuwa mume wake hataki kabisa mtoto mwingine tena, hivyo anamwomba amsaidie kutoa ujauzito huo. Daktari anashangaa sana na anashtuka kusema kwamba hospitali yao haitoi huduma hiyo ya kutoa ujauzito. Ana anang'ang'ania, anasema lazima nitoe ujauzito huo. Anajipandisha mwenyewe kwenye kitanda cha daktari na kuchukua mikasi mikasi, mavifaa vifaa ya daktari, huku akimwomba daktari amtoe hiyo mimba. Wakati huo huo daktari anamgomea. Sasa tunamwona Clinton sasa kaenda kwenye nyumba ambayo pia alikuwa anafanya kazi ya ulinzi. Lengo lake lilikuwa ni kurudi kazini. Anashangaa sana anapomkuta mlinzi mpya anafanya kazi pale. Clinton haamini kabisa kuwa mfanyakazi amefanya kazi hapo miaka 4, ila bosi wake pia hakuwa hata na kuchekelea na amemjia juu sana na amemwajiri mlinzi mpya. Sasa baada ya siku mbili tu Clinton alipofika pale akakuta kuna mtu mwingine, na Clinton yeye aliweka mgomo, tunajua. Sasa ndo hivyo, si ameweka mgomo wa kazini, basi kwa kumweka mtu mwingine eti kwa sababu tu hajalipwa mshahara wake miezi miwili. Anajikuta kwamba akianzisha zogo pale na mlinzi mpya, mlinzi mpya anaokota pale tofari akitaka kumpiga mlinzi huyo. Sasa mlinzi mpya naye anarudi zake ndani na kufunga mlango. Clinton anasema kwamba haondoki hapo, anataka hapo ile aonane na bosi wake. Wakati Clinton anachanganyikiwa hapo kazini kwake, ajira imekufa pale na umemweka mtu mwingine. Tunamwona Ana naye anachanganyikiwa huko kichwani, mikono hiyo ameishika akitembea barabarani kwamba hajui sasa anamwambiaje mume wake kuwa na ujauzito mwingine, hivyo anakuwa kama wazazi wa watoto 7. Sasa haya, tunarudi tena kwa Clinton pale getini alipokaa kumsubiri bosi wake. Kweli bosi wake akafika pale, maana hivi tajiri mwenye dharau sana. Alipofika hapo getini, Clinton pia anataka kumuongelesha shida zake bosi huyo pia, ila ni bosi ready fulani, anaonyesha pia kwamba dharau kweli kweli na kujifanya kwanza kamsahau Clinton. Pili anamuoji Clinton amefuata nini hapo. Mlinzi mpya naye anatoka nje na kuanza kumzuia pia Clinton ili asimsumbue bosi wake. Clinton anaona kwamba bullshit, anaokota tofali tena na kuanza kumtishia kumbonda yule boss Red na gari lake. Sasa huyo mlinzi mpya pia anakuwa ni bonge moja la zogo getini hapo. Sasa tunarudishwa tena kwa Ana, tunamuona kwa karudi tena kwa daktari sasa hivi kavalia miwani mieusi na ushungi fulani hivi, na ni kama kachanganyikiwa sana na kuanza kumwambia daktari kuwa ametoka kwenye hospitali moja hivi ya hovyo sana, na kwamba eti ameambiwa huko kuwa yeye ni mjamzito, hivyo amekuja hospitali hiyo ili kupima ujauzito. Daktari anatazama na anamtazama Ana pia, anaona kweli Analeta utoto sana. Anamwambia huyo sio, umetoka hapa nimekuambia kwamba ni mjamzito. Ana anagoma, anasema huyo sio yeye, labda mtu mwingine tena. Daktari anamwambia kwamba Ana basi avue miwani yake na ushungi wake pia, ila aamini kuwa yeye aliyekuja hapo awali. Ana anamwambia daktari kuwa ni ukweli kwamba kweli yeye ni yeye aliyekuja hapo awali, ila kwa kweli ni ngumu kwake kuamini na kukubali kuwa ujauzito kwa mara nyingine tena. Anasema kuwa ana watoto 6 na hataki mtoto mwingine tena. Daktari anamwambia kwamba watoto ni bahati sana. Ana anaanza kulia sana, daktari amtoe huo ujauzito. Daktari anagoma na kwamba pia anamwambia Ana atoke pale. Naona Asha, okay, naona sasa Ana pale anaishia kuangua kilio kama kafiwa hivi vile ofisini humo kwa daktari. Sasa tunamwona pia Ana kakutana na Confidence, yule rafiki yake. Ana anamwambia kwamba Confidence kuwa amekwisha, anaambiwa amekwisha. Vipi? Confidence anamuuliza umeshika ujauzito tena nini? Confidence anashangaa sana. Bana mimba mingine. Okay. Kashtuka sana Confidence, bana kamfanya kwamba Ana azidi kuchanganyikiwa. Anamwambia kuwa nataka nitoe hiyo mimba, ila Confidence anamwambia hapana, usitoe hiyo mimba. Ni dhahiri kwamba hata kama utakuwa ni mtoto wa 7 hiyo mimba usitoe. Ana anaonekana kwamba kuchoka sana na kuchanganyikiwa. Confidence anamwambia kwamba akapumzike na kila kitu kitakuwa sawa. Tunamwona Ana yuko na Clinton ambaye ni mpenzi wake. Anamwambia Ana kuwa bosi wake hajamtendea haki kabisa sana, kaajiri mlinzi mwingine. Ana anasema kwamba nilikuambia mimi hata kama unamdai mshahara wako we nenda tu kazini. Mlinzi mpya kampata za rahisi rahisi sana na wewe umepoteza kazi. Hii ni kuna watu wana degree hawana kazi, wanahangaika kabisa ajira hizo hizo ambazo wewe unaona kama ni ajira ya kawaida. Kuna watu hawajasoma kabisa alafu pia unaleta masiara masiara. Ndio maana kaajiliwa mtu mpya kwenye nafasi yako haraka sana. Hivyo wewe unaleta zogo sana. Nilikwambia uende pale, tukaishia kulumbana. Sasa tunamwona Clinton anafanya maamuzi ya ajabu sana, kavalia kama mganga hivi na kuelekea kule kwenye nyumba iliyokuwa anafanyia kazi ili kumtishia bosi wake ili ampe mshahara wake anayomdai. Akiwa anaelekea huko, yule Confidence na rafiki yake Ana wanamuona mbio mbio. Confidence anaenda pia kwa Ana na kumwambia kwamba Clinton kavalia kama mganga hivi mkononi anapanga hivi, yani ni kitu ambacho kituko sana. Anatoka mbio na kumwahi Clinton. Sasa Clinton akifika hadi kwa bosi wake anamkuta mlinzi mpya, anaanza kumtishia kwamba jana yake alimletea vurugu wakati hakuwa akijua yeye ni nani. Anasema yeye ni mganga mkubwa sana na atamgeuza mlinzi mpya kuwa nzi. Muda huo huo mlinzi mpya anaonekana kuamini sana na kuogopa jinsi ambavyo Clinton alivyovalia mavazi ya kiganga na kishirikina, au sio? Na ameshika mpanga pale mkononi kama mganga kweli. Wafanyakazi wengine tena wa hapo wanatoka na kumuona Clinton pia wanamuogopa sana, wanadhani ni mganga kweli. Clinton anamwambia kuwa wote anawageuza nzi, inabidi tu bosi wake amlipe mshahara yake yote, na mwisho wa siku pia atawaacha kwa amani sana, maana bosi wake na mlinzi wake mpya walimnyanyasa sana bila hata kujua kwamba yeye ni mganga. Sasa mara anafika Ana, wakati watu wote wanashangaa sana Clinton ni mganga, huenda Clinton anaelekea kufanikiwa lengo lake. Ana pia anafika hapo na kuharibu kila kitu. Anamtafuta Clinton na kuanza kusema, Clinton, unafanya nini hapo? Unawadanganya watu kwamba wewe ni mganga, utafungwa. Clinton utafungwa, utafungwa. Basi pale Clinton na Ana wanakuwa wanalumbana, japokuwa sauti ya chini chini fulani hivi wasikike, huku mlinzi mpya na watu wengine wakizani kwamba hayo wanayorumbana. Ana anamuona kwamba kujiondokea hapa zake na kumwacha Clinton ambaye pia anaendelea na kuwatisha sana, yeye ni mganga na bosi wake, ili aweze kumlipa mshahara yake, vinginevyo atawafanya kitu kibaya sana. Sasa tunaona usiku wa siku hiyo Clinton anaonekana kwamba kaokotwa na majirani zake, ametupwa na watu wasiojulikana. Inaonekana kwamba alipigwa sana na kachoka. Inaonekana kule kwa bosi wake bana alikoenda kupelekea vurugu vurugu zile, kuna namna fulani walimdaka na kumpiga kweli kweli kwa kuwatishia kuwa yeye ni mganga na akuwaletea vurugu. Sasa Clinton alikuwa kazungukwa na watu wa mtaani kwake wakiwa wanamshangaa sana mavazi yake ya kiganga. Baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba Clinton ni mganga, wanaanza kuongea ongea kuwa atakuwa Clinton ameanza kufanya uchawi, wakitishia sana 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 wengine. Wanaanza kumuombea mara ona Ana anafika pale na kukimbilia, na anavyomkimbilia pale Clinton kumuuliza kuwa kuna nini hapa, mbona kama katupu hapo. Clinton anapomuona mke wake anamuita na kumwambia kwamba kuwa ana jambo anataka aongee naye, kwamba hana jambo anataka aongee.
Majirani na watu wengine wanasikia kauli hiyo, wanafikiri kuwa Clinton anataka akiri na yeye ni mchawi. Wanadhani kwamba eti maombi yamemuumbua Clinton kutoka kwenye nguvu za kichawi. Wanakuwa wanamsifu pale wakisema kwamba Clinton anataka kuongea, yani azungumze kuwa yeye ni mchawi. Hivyo wanasogea karibu ili kumsikia hiyo anataka ongee nini Clinton, anataka aseme nini na Ana. Kesho yake tunamwona Confidence ambaye kaenda kwa Ana na wanakuwa wanaongea katika mazungumzo yao. Confidence anaongelea ujauzito. Ana anashangaa sana kuwa hadi wakati huo Ana hajawahi kumwambia Clinton kuwa ana ujauzito. Clinton anasikia maongezi hayo na kuingia sebreni. Confidence anajifanya kama kuaga na kutoka. Sasa wanabaki Ana na Clinton. Clinton bana anamtaka Ana amwambie ukweli alichokisikia kuwa ana ujauzito. Ana anaogopa sana kwa kweli, anadhani Clinton atampiga. Anakuwa kamzungusha zungusha pale na kumdanganya kumdanganya, ila mwisho wake anakiri kuwa yes ni mjamzito. Clinton bana anapandwa kabisa na hasira, Ana anatoka humo ndani na uoga na kumwacha Clinton peke yake. Sasa Clinton anabaki akisongwa na mawazo sana, anaona kwamba haeleweki, anaenda kuongezewa mtoto wa saba wakati sita hao walionao wanamshinda kabisa kuhudumia, ila anamlaumu sana Ana kwamba hawezi kufuata uzazi wa mpango, na anajiambia kwamba kabisa kuwa yeye anajitahidi sana kuto mwagia ndani hivyo anakosa, Ana ndio mwenye shida. Achukue na tahadhari yoyote ile pale. Oya we, uko na mke wako tena unaanza kujitahidi. Baadaye Ana anarudi ndani na akiamini kwamba Clinton hasira zake zimepungua, ila Clinton bana anakuwa bado analo moyoni kwake. Anaanza kumwambia Ana kuwa anamsambaratisha na anasambaratisha maisha yake kwa sababu yeye kama yeye alikuwa ni mtanashati, mtoto wa mjini, mjanja, brother man, ila maana kaja kuzaa watoto sita na anaongeza wa saba wakati alikuwa anataka watoto wawili tu. Da! Anamwambia atakufa bure tu kisa majukumu alioletewa na kuwa baba kwa wao watoto wapya, yani kila siku wanazaliwa. Sasa tunamwona Ana yuko na Clinton, wapo kwa daktari kwa ajili ya kupiga picha ya ultrasound. Lakini Clinton hataki kabisa hata kuongozana na Ana kuona kwamba hiyo ultrasound, ana hamu kabisa ya kuona kwamba huyo mtoto wake ajaye. Ana na daktari wanatoka na kwenda chumba cha ultrasound na kumwacha Clinton peke yake. Wanaporudi Ana anakuwa ana hofu sana. Daktari anampongeza Clinton kwa kweli, anamwambia kwamba hongera sana, mke wako anaenda kuzaa mapacha watatu. Yaani habari hiyo ilimstua kabisa Clinton vibaya. Akazimia hapo hapo yani, kwa kuhesabu haraka haraka inamaanisha kwamba Ana na Clinton wanaenda kuwa na watoto 9. Yaani kwamba anaenda kuwa na watoto watatu. Sasa tunaona Clinton na Ana wapo kwao. Clinton bana anakuwa amekaa anawaza. Anaingia ndani, anatoka, anamwambia sasa. Ana anamwambia Baba John, Baba Paul, nenda kaoge kabla wapangaji wengine tena hawajamaliza maji. Clinton bana anamwakia Ana, anaona ebu niache bana, hebu niache, unanichanganya sana. Mimi nawaza juu ya hizi mimba, yani unazozishika. Wewe unaniambia nikaoge. Pale inakuwa zogo pale, maisha yanaendelea. Baadaye tunamwona Ana anamsubiria Clinton. Clinton anarejea. Ana anamuuliza ulikopo wapi hadi muda huu hapa? Anamwambia Clinton kwamba usijifanye kwamba umechanganyikiwa sana kiasi hichi. Hii sio mimba yangu ya kwanza mimi kuibeba. Hebu chukulia poa basi. Clinton anamtazama sana na kuanza kumwambia, hivi unaona kwamba, naomba nikuulize hivi, hawa watoto 9 wa kwako mimi nitawaarisha nini? Si damu yangu hii, sivyo hivyo yani. Nielekeze nitawarisha nini kwa akili yako? Ana anajibu kwa uwezo wa Mungu watakula tena, hakuna hata kitu ambacho mimi nakwambia ukate tamaa. Penye pumzi pana matumaini. Clinton bana anacheka na kusema, we Ana, kweli unachanganyikiwa, eti Mungu atatushika. Sikia, mimi nimechoka haya maisha, yani naona kama anakufa kabisa, nitakufa sababu ya majukumu unayonipa sababu ya huu uzazi wako. Ana anaamua kujibu kwamba hebu tulia basi, au wewe unataka kufa? Unakufaje sasa? Unataka mimi nibakie na nani na hao watoto 9? Sasa nitawaleaje? Wewe ndio baba yao, kichwa cha familia, ukifa itakuwaje? Clinton bana anajibu kwamba na mimi walai nitakufa nikuachia watoto wako, maana sina raha kabisa, nitakufa kwa kukosa hata raha tu. Nyumba hii kila nikigeuka hivi watoto, kila nigeuka kule watoto, kushoto watoto, kote baba, mimi nitakufa, nitakufa.
Noma sana. Kesho yake asubuhi Clinton anacheza draft nje ya nyumba jirani yake. Mara tu Confidence anafika pale na anamsalimia kwa moja kwa moja na kugonga mlango na kumuita Ana. Anaona kama Ana pia hayupo. Anarudi tena hapo kwa Clinton na kumuuliza kumbe Ana yuko wapi. Clinton anamjibu kwamba kwa hasira sana kuwa hajui, asimulize habari za Ana. Yani Clinton na hasira, yani anasema na hasira kweli kweli, na inaonekana Clinton ana hasira sana na mke wake kweli kweli. Basi Confidence pale anajifanya kama kumpongeza sana Cletus, anamwambia shemeji, hongera sana kuwa mnaenda kuwa na mtoto mwingine tena. Yani hongera sana sana, mnaenda kuwa na watoto kama 7 hivi. Usiache shemeji kupambana, usistop pale kwenye 1 na 2 ili upate timu ya mpira itakuwa inaitwa Cletus FC. Inakuwa zogo pale. Clinton anamtimua Confidence aondoke hapo na kauli zake za kipuuzi. Confidence anaondoka sana. Basi jirani anacheza draft pale na Cletus, anamuuliza kama ni kweli huenda kama kuwa anaenda kupata mtoto wa 7. Cletus bana anaanza kulalamika kuwa yote hayo ni sababu ya mke wake. Sasa sio tu wanaenda kupata mtoto wa 7, ni kwamba wanaenda kupata watoto mapacha. Rafiki yake pia anashangaa sana na kucheka, kupongeza kwamba da, mwanangu wewe kweli ni sniper. Yani wewe unalenga kweli kweli, watoto watatu, noma sana. Tunamwona Clinton, kanaona Clinton kaenda ofisi nyingine tena kutafuta kazi. Yani anaulizwa sasa juu ya sehemu ya mwisho wa kufanya kazi, anadanganya pale, ila mbele ya movie tutaona anapata kazi au hayapati kazi. Haya, tunakuja kuoneshwa Ana anazungumza na Confidence, na Confidence pia anamuuliza Ana juu ya kwa nini hatumii uzazi wa mpango. Ana anasema kwamba yeye anaogopa sana uzazi wa mpango, maana hakuwahi kusikia kuwa mwanamke wanavuja damu na wengine pia kufa sababu ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo Confidence anasema kwamba sio lazima yeye pia Ana ndio atumie uzazi wa mpango, ila hata Clinton anaweza pia akawa ndiye anafanya uzazi wa mpango. Sasa tunamwona Ana anaenda kwa daktari kujifunza zaidi juu ya uzazi wa mpango. Daktari anamwambia kuwa ni kweli mwanaume anaweza akawa na yeye ndiye anafuata uzazi wa mpango, kwamba tena ndio njia ya uhakika zaidi, maana mwanaume akifanyiwa kitu kinaitwa vasing, bana, hainaga tena kurudisha uzazi. Kwa hiyo inakuwa ni moja kwa moja. Sasa hiyo ni njia ya uhakika zaidi. Baadaye Ana anaenda kumwambia Clinton. Baadaye Ana anaenda kumwambia Clinton kwamba alichojifunza kwa daktari. Clinton anamjia juu sana, anasema no no no, kwamba wewe ndio unatakiwa ufunge kizazi, maana yake wewe ni mwanamke bana. Hayo tunaona kesho yake Clinton akiwa anacheza draft na jirani yake, anapokea pia simu na kuambiwa kwamba kuwa akapata kazi. Anafurahia sana kinyama kuwa akapata kazi. Tunamwona jamaa fulani hivi anaonekana tajiri sana, anaongea na simu nyumbani kwake, yani anasikika akisema hivi, nimerudi Nigeria kumtafuta, hakika sitachoka mpaka nimpate, ndafanya juu chini nimpate. Kipindi anaongea Clinton anakuwa amesimama hapo hapo sebleni kwake, kumbe huyo jamaa ndiye bosi wake mpya Clinton. Basi wanaongea hapo na Clinton. Sasa anamwambia kuwa kazini hapo Clinton atakuwa anaingia mchana, hivyo maana yake Clinton atakuwa anarudi kwake usiku. Bosi anamuuliza Clinton kwamba umeoa? Clinton anajibu hapana. Clinton anasisitiza kidogo, anamuuliza bosi wake kwa nini amemuuliza kama ameoa. Bosi anamjibu kuwa kwa experience yake watu waliooa hapo Nigeria huwa marupurupu yake yanakuwa zaidi tofauti na walio single, kutokana na kuwa kwamba wana majukumu mengi zaidi. Hivyo yeye anataka kujua tu ili kama Clinton. Tunamuona hapa Cletus angekuwa na familia basi angeongezewa kwenye malipo. Cletus bana anabaki kuduaa sana, hajui aseme nini kwa bosi wake. Hawezi kumwambia kama nilikuwa nakudanganya nina mke na watoto, au abakie pia hivyo hivyo na uongo wake kuwa hajaoa. Ana sita sita pale anaondoka, yani anakosa kabisa cha kuongea na amekosa kuongeza mshahara hivi hivi kisa tu bana kujifanya kwamba hajaoa wakati mke wake ana watoto 6 na watatu wako njiani kuzaliwa. Haya, tunamwona mdada mmoja hivi anaenda kwa Ana kumrudishia Ana picha yake ya utoto. Ana anamuuliza huyo sister begi fulani hivi, yani sasa hivi ndani ya begi hilo usisahau kuwa kulikuwa na picha yake ya utoto aliyopiga na baba yake. Basi Ana pia anapokea hiyo picha na anashukuru sana kwa kurudishiwa, ila kabla hajaingia ndani Confidence pia anafika hapo na maongezi ya Confidence yanaanzia hapo. Anaitazama picha, anaona kama huyu wakati yuko mtoto anaonekana kwamba amepiga picha na baba yake, yani anaonekana anamsifia pale na kumwambia kwamba pichani anaonekana kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa kishua. Tunamwona Clinton karudi kwake baada ya kupata kazi na anakusanya nguo zake pia. Ana anamfuata na anagundua kuwa Clinton anataka Amkimbie na watoto. Clinton anasema kwamba hakimbii ila tu anahamia kwa bosi wake, anakulinda, kuna chumba kidogo kiko wazi, atakuwa huko. Sasa Ana anashangaa sana kwa nini huyo bosi wake hajui kuwa kwamba ana familia, anatakiwa awe anarudi nyumbani kwao. Sasa hivi unahamiaje huko kwa mazima? Linakuwa zogo pale. Ana pia anamzuia Clinton asiondoke, ila Clinton anafanikiwa pia kuchukua mzigo wake na kusepa zake. Sasa Clinton anakuwa akakimbia Ana na watoto wake, kahamia kule kazini. Baadaye Ana anaenda kwa rafiki yake Clinton anaitwa Okora. Anamuuliza kama anapajua ambapo Clinton anapofanya kazi. Okora anasema kwamba hapajui kabisa. Ana anapoondoka, tunamuona pia Okora anaongea na simu na Clinton. Anamwambia kwamba anacheka kwa kweli, akisema mkeo ananiuliza uko wapi, anasema sijui kabisa, anakutafuta kwa kweli. Anapokata simu anashangaa sana Confidence yuko nyuma yake. Confidence kumbe bana kasikia kila kitu na anajua kuwa Okora anajua alipohamia Cletus. Anapopiga mkwara pale kuwa amwelekeze Cletus alipofanya kazi, vinginevyo pia atamnyoosha. Okora pia anaonekana pia kumuogopa sana Confidence. Sasa baadaye Confidence kujua kweli wapi Clinton yupo, anaenda kupigia pia piga story pale na Ana, ila hamwambii kuwa anapajua wapi Clinton yupo. Ni kwamba tu kaenda hapo kujua tu tumbo lake na mambo yake yanaendeleaje na vitu vingine. Sasa kafuata ubuyu wa lugha ya Kiswahili, yani ule umbea umbea, na kujifanya kwamba anampa pole pale, kumwambia kwamba mtumaini Mungu, Clinton atarudi tu. Basi baada ya hapo tunaona sini ya Ana kuteseka sana na watoto wake, anakula nao kidogo, anachopata anafanya vibarua, analala pia nao kwa shida sana ndani wote, yani wanazunguka barabarani na madeli pia ili apate kitu chochote kwa ajili ya kula watoto wake. Tunamwona kwenye sini moja hivi mwanamke mkorofi sana anamfuata Ana na kusema kuwa kampa kazi ya kufanya usafi yeye na Ana, ila anarudi kakuta watoto wa Ana ndio wanafanya usafi, hivyo kamtimua na watoto wao. Anataka pia Ana amrudishie pesa yake kama inaitwa naira 5,000 hivi. Hataki ujinga, inakuwa ni bonge moja la zogo pale. Pia Ana anakimbia kwake na kuacha hiyo naira 5,000 kumrejeshea huyo mwanamke na mwatu amrejeshea. Ana anakuwa na mawazo sana. Katika sini moja tunaona kwamba hii ni sini ya kuchekesha. Majirani zake wanakuwa na bonge moja la ugomvi, yani kugombea ndoo. Ana anabaki pia anawatazama tu huku akianika nguo zake. Ana nguvu tena za kutembea wala kucheka, yani ni mawazo tu. Na jinsi Cletus kamtelekeza yeye na watoto zake, basi anashangaa sana sana sana. Haya, tunaona siku moja Clinton anarudi kwa Ana, kavalia kibrazameni sana, anaimba rap pale nini. Mtoto anamfuata Clinton, anatoa hela. Clinton anaanza pia kumwambia Hana kuwa sasa hivi maisha yake yamekuwa poa sana. Anamwambia Hana, nitazama nilivyopendeza sana, maisha yangu yako poa na ng'ara, mimi ni handsome kama ninavyokuambiaga. Ana pia anaona kama ni upuuzi, anamuuliza we baba John, baba poa, hapo umekuja kufuata nini sana? Clinton bana anamjibu kuwa amerudi hapa sababu ni familia yake na pia kumuonesha Ana ukuu wa maisha yake na ukuu wa Mungu. Maisha yake yamekuwa poa sana, mema sana, kanenepa. Kumbe mimi ni mweupe ila tu nilikuwa kama nimesahau rangi yangu. Ni sasa hivi navutia sana na nawili. Wewe ulikuwa unanichakaza sababu ya majukumu yako nilikuwa nikiyafanya hapa, sababu ya kuzaa na kwako nini. Ana anasema kwamba haya poa, kwa hiyo hii mimba lawama zote kwangu. Kumbuka kwamba sijui hii mimba sijajipa mwenyewe. So hii mimba ni ya kwako. Clinton bana anamjibu abeg, lawama zote unastahili wewe na sio mimi. Clinton anatoa hela zake ili kumpa Ana. Ana anasema kwamba kama Clinton kaamua kutokaa kwenye hiyo nyumba, basi hata hela zake pia hazitaki tena, hasa shida nazo tena hana. Clinton anacheka sana, anamwambia we Ana, wewe usijifanye kama una shida na hela. Ana anatoka zake nje na Clinton anaacha hela pale kwenye meza, anaondoka. Clinton bana anamkuta rafiki yake anaitwa Mr. Okora. Okora pia anamsifia sana Clinton kuwa amependeza, anamsisitiza kuwa arudi nyumbani kwa mke wake. Watu wameshaanza kusema kuwa umetelekeza familia yake. Clinton bana anamjibu kuwa kamfundisha mkewe somo, aache kushikashika mimba. Haya tunaona maisha ya Ana na watoto wake yanakuwa mazito kweli kweli, yanaendelea kuwa mabaya kila siku. Sasa Confidence anamfika hapa, anamwambia Ana kuwa anapajua ambapo pia Cletus anafanya kazi na huenda kwamba anaenda kumtafuta na atamwambia arudi kukaa kwake, aache kutelekeza familia yake na kwamba atarudi hapo nyumbani mara moja. Kweli bwana, Confidence anaenda hadi kazini kwa Clinton Na kugonga geti pale. Mtu wa kwanza kusikia geti linagongwa ni bosi wake Clinton. Anamuita Clinton pale getini afungue geti. Clinton bana anapofungua geti, Confidence pia anaingia ndani na kuanza kusema Clinton kwa tabia yake ya kutelekeza familia. Bosi wake Cletus anashangaa sana, ameona kwamba Clinton alisema kwamba hana mke wala watoto. Confidence pia anamkaripia sana Clinton kwa bosi wake na kusema kwamba jamaa muongo, lina mke na watoto tena 6. Mkewe ni mjamzito, anatarajia watoto watatu, jumla na watoto 9. Bosi wa Clinton anamwambia Clinton kuanzia siku hiyo hakuna kulala hapo kazini, kwamba kazi yake ya ulinzi anatakiwa atumikie mchana, usiku au amerudi kwake. Clinton anarudi kwa Anna, ila anakuwa na hasira sana na Confidence pia anaona kwamba Confidence ana shobo sana na kumkaripia na ameharibu ratiba zake. Sasa tunaona siku nyingine Clinton akiwa sebleni pale na bosi wake, anaona picha kwenye frame nyumbani kwa bosi wake. Hiyo picha ambayo baba yuko na mtoto wake ni mdogo sana wa kike. Anashangaa sana hiyo picha, anayosema anaijua hiyo picha, na bosi wake anasema kwamba hiyo picha unaijua ni ya dada yake mkubwa alipokuwa mdogo na hapo yuko na baba yao. Sasa basi mbio Cletus anatoka nyumbani kwa bosi wake na kukimbilia kwa Anna. Bwana Cletus alikuwa anaijua hiyo picha ambayo ameiona kwa bosi wake Anna, ili sasa ilikuwa ni kopi ambayo ya picha ambayo Anna nayo anayo. Kwenye hii movie tunaona kwamba baba yake aliendaga Ulaya, alikuwa ni mdogo sana. Alipofika Ulaya mawasiliano yalikata na mama yake Anna. Sasa akafariki. Kukawa hakuna tena namna ya Anna kupata baba yake, ila mama yake alikuwa akamwachia Anna picha hiyo hiyo hapo ambayo baba yake. Basi Cletus alimtafuta Anna na kutaka Anna ampe ile picha yake ya utotoni aliyopiga na baba yake. Anna bana anagoma, anamuuliza yeye Cletus picha hiyo ya nini? Sasa anasema picha ile kopi yake ipo imewekwa kwenye frame sebleni kwa bosi wake. Hiyo anaitafuta hiyo picha kwenda kumuonesha bosi wake. Anna anakuwa hana imani sana na Cletus na hataki kabisa kumpa hiyo picha, ila Cletus anaifuma hiyo picha kwenye nguo na Anna pia anatoka mbio mbio na picha hiyo, huku Anna akiwa bado hataki kabisa picha hiyo hapo ichukuliwe. Basi Cletus anaenda hadi kwa bosi wake, anamuonesha hiyo picha ile picha ile, kwa namna bosi wake pia anaona ni kopi ya ile picha ambayo baba yake na dada yake iliyoko sebleni kwake. Ona sasa, aamini kabisa. Anamuuliza Clinton kama kachukua hiyo picha iliyopo sebleni kwake. Clinton anasema kwamba hapana, hiyo picha ni ya mkewe alipokuwa mdogo akiwa na baba yake. Sasa bosi wa Clinton ni kweli alikuwa kaja Nigeria kwa ajili ya kumtafuta mtu ambaye ni baba mmoja na mama mmoja, ila Anna atakuwa ni baba mmoja na huyo bosi wa Clinton. Basi Clinton akiwa anashangaa pale aga, okay, bosi wake anaenda pia kwa Anna. Anna anashangaa sana, ndipo anaambiwa kwamba kitu kuwa Oga alikuwa kaja Nigeria kumtafuta dada yake, baba mmoja ndiye ambaye baba yao alikuwa akimtafuta kwa miaka mingi sana bila mafanikio. Na Oga anapomuona Anna anaona kabisa kwamba anafanana na dada yake pichani alipokuwa mdogo. Sasa hivyo anaamini kuwa huyo ni dada yake. Sasa ona, sasa anafurahia sana, anakuwa hana tena amani, anasema kama mpaka wapime DNA. Tunaona siku kadhaa baadaye anamsimulia Confidence juu ya kaka yake kuja kumtafuta na anamwambia kuwa anamsubiria tu matokeo ya DNA. Confidence anasema kushukuliwa ni Mwenyezi Mungu sana. Cletus naye pia anaonekana kwamba kumjali sana mke wake isivyo kawaida, yani akuoi wala paliwi, yani Cletus yupo pembeni na anaonekana kwamba anamkea sana, tena anamuita baby. Tangu movie inaanza alikuwa amuiti baby, anamuita Anna, ila kwa sababu tu ana pesa pale naona kama anamuita baby. Oga ambaye anakuja kwa Anna na Cletus na kuonesha DNA, inaonyesha ni kweli Anna ni yeye tu, ni mtu na dada yake. Sasa inakuwa ni sherehe pale, huyo jamaa anaitwa Aga anafurahi sana kumpata dada yake, Anna pia anafurahi sana kupata kaka yake pia. Clinton anafurahia sana kuwa mkewe ni wakishua sana. Hiyo inakuwa hamna shida tena, watoto wao pia wanafurahi pale, wamepata mjomba wao. Confidence ndio wanafurahi sana kwa kweli, kwa sababu wanaingia ndani, anakusanya mizigo yao ya Anna na kutoa nje ili Anna aondoke na kaka yake. Sasa basi unaona siku nyingine tena Clinton anaongea na kaka yake Anna, anakiri kuwa amemnyanyasa sana mkewe kisa ana watoto wengi sana. Wanaongea pale vitu vingi pale, ikiwemo juu ya issue ya Clinton na Anna kuwa na watoto wengi wanaoshindwa kuwalewa vizuri. Inaonekana pia Anna kamkujia juu sana Clinton asiamie kwenye nyumba yao ya kaka yake kwa sababu tu alimtelekeza na watoto. Tunaona baadaye Anna Anazungumza na kaka yake pia, anafurahi sana kuwa baba yake kampokea kwa mikono miwili na tena kaagiza Ana aende Ulaya na hao watoto wake mapacha wote wanatarajia pia wazalie huko Ulaya. Haya sasa tunamwona Clinton uzalendo wake umemshinda, anaenda kumlilia Ana pale kwa kaka yake, analala pale nje chini chali na kuanza kulia sana akitilia huruma Ana, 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 Ana alikuwa amependeza pale nini, amenyuka vitu kweli kweli. Anamlilia pale nini noma. Cletus analia akisema kwamba Ana mke wangu, nimekunyanyasa, nimekutelekeza na watoto wetu, naomba kama unisamehe sana. Ana anamjia juu sana Clinton na umeninyanyasa na umenidhaifu, yani umenifanya mimi dhaifu sana, hasa nilikuwa ni dhaifu, sasa mimi naona kama napata wakati mgumu sana kukusamehe. Clinton anasema kwamba Ana mke wangu, mimi nakupenda, ni maskini tu ulinifanya vile na ulinichanganya sana kichwani. Sijawahi kukusaliti na nilikuwa pia nakukumbuka sana hadi narudi kukuletea hela. Ilikuwa ni umaskini tu, ila nakupenda sana. Ana anatazama jamaa alafu pia anamwambia kwamba sikia, nimekwambia baba yangu akuzingatie, kusikia azingatiwe. Clinton anainuka na kulia sana sana sana, azingatiwe nini tena? Ana anasema kwamba kuwa baba akasema kwamba niende Ulaya na watoto zetu, hivyo atazingatia na wewe pia, twende wote Ulaya. Bwana we, Clinton alirukaruka pale kwa kweli, anaenda Ulaya. Anaenda Ulaya. Ana pia anamwambia kwamba Clinton, wengine waingie ndani pale wote. Basi bwana, huu ndio unakuwa mwisho wa movie yetu, na niwaambie tu kwamba baada ya ziki huja faraja. Noma sana. Naona Clinton katika movie hii. Mwanangu ametisha sana. Mimi naitwa Tajiwidi, tukutane tena chill next time kwenye kigongo kingine tena. So tumejifunza vitu vingi sana. So usimdharau mtu ambaye ana kitu, huwezi kujua kesho yake, huwezi kujua ni nani na nini kinaendelea. Basi poa bana, chill next time Tajiwidi. Usisahau kucomment, kusubscribe kwenye hii channel ili uendelee kupata vitu vizuri zaidi. Ciao.